Katika kikao hiki, kikao kazi, tutakuwa na mambo mawili makubwa. Moja, kukumbushana, kupeana elimu ya urasimishaji kwa sababu ni muda mrefu. Yawezekana tulikoanza kwenda ikawa hatukupitia kwenye fursa nzuri ya kuelimishana ili hata zinapotokea changamoto tujue namna bora ya kutatua. Lakini la pili, tutaziangalia changamoto kwa ujumla wake. Nitazungumzia kuhusu uzoefu nilionao juu ya changamoto ambazo zipo, lakini pia ninyi mtapewa nafasi ya kueleza changamoto ambazo zinatukabili, na hatimaye mwishoni tutatoa majumuisho kutokana na hali halisi ya changamoto tulizonazo au fursa tulizonazo, nini kifanyike ili kufikia adhima ya urasimishaji kama vile tulivyoanza. Kwa hiyo kwangu ni hayo, tuna ajenda yetu ni moja tu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Naamini kwa jinsi ninavyofahamu na kwa jinsi nilivyosikia manispaa ya Ubungo na utendaji wenu, tutaenda vizuri. Ni upangaji wa pamoja na makubaliano ya pamoja juu ya makazi tunayoishi. Ni upangaji wa pamoja na makubaliano ya pamoja katika maeneo tunayoishi. Mwanzoni kila mmoja alijenga kadiri alivyoona inafaa. Hatukuwa na makubaliano kwamba jenga iangalie huku, chuo weka huku. Sasa tumefika mahala tunakubaliana, sasa tunapanga pamoja. Bwana, hiki njia sasa kiendelee kutumika kama njia, hapo bakia uchochoro, hapo kibakia labda eneo kwa ajili ya kupumzikia. Upangaji wa pamoja na makubaliano ya pamoja ili kwa pamoja tuweze kuusimamia mpango wetu. Tukisharasimisha, tumekubaliana hii ni njia, basi atakayeenda tofauti wote tutakuwa na wajibu wa kusema hapana, hapo tulikubaliana hiyo njia, mwisho ilikuwa hapa, basi iendelee kuwa njia. Ndio maana nasema kwa ufupi kabisa, urasimishaji ni upangaji na makubaliano ya pamoja. Lakini sisitize, hayo makubaliano ya pamoja yanafanywa na nani? Ni swala la kujiuliza hilo. Upangaji na makubaliano ya pamoja yanafanywa na wakazi waliojenga na kuishi katika eneo hilo. Ziko changamoto ambazo tumezikuta sehemu zingine, utakuta mjumbe wa kamati ya urasimishaji anatoka Morogoro, toa mfano, anakuja kurasimisha Malamba Mawili. Sasa ziko changamoto kwenye kamati ambazo zimetokea hivyo, nitakuja kuzieleza baadaye. Lakini baada ya kutoa hiyo tafsiri fupi kwamba urasimishaji ni upangaji na makubaliano pamoja ya wakazi wanaoishi katika eneo moja, basi tuseme sisi tulipatikanaje kama wanakamati? Ni vizuri tukakumbushana hilo, tumekubana na changamoto, lakini mwishoni tutakuja tuseme sisi tulipatikana hivyo au tulikuwa tofauti, na kama ndivyo, nini kifanyike ili kuyaweka ya mambo sawa. Kamati ya urasimishaji inaundwa na wajumbe 11. Katika wajumbe hao wako wanaoingia kwa sifa zao na wako ambao wanachaguliwa kwenye vikao halali chini ya usimamizi wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya wakazi wa eneo husika, wakachagua wajumbe wawakilishi. Sasa wanaoingia kwa sifa zao ni pamoja na wa kwanza ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, anaingia kama mjumbe, sio kama mwenyekiti. Naomba tuliweke vizuri sana, anaingia kama mjumbe wa kamati ya urasimishaji. Lakini wa pili ni katibu, ambaye kwa ufahamu wangu hapa ni huku kwetu tuna mitaa. Kwa hiyo afisa mtendaji wa mtaa meo anaingia kwa nafasi yake kama mjumbe wa kamati ya urasimishaji ya mtaa. Lakini baada ya hapo, mheshimiwa mwenyekiti, kupitia kamati yako tunahitaji wajumbe wawili. Katika hao wajumbe wawili, mmoja awe baba, mwingine awe mama, mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo tumeshapata wajumbe wanne, wanaanza kuunda hiyo kamati. Sawa. Baada ya hapo, kupitia kikao cha hadhara, kikao halali chini ya usimamizi wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, basi ndipo wananchi waliojenga na kuishi eneo husika ambalo linapaswa kurasimishwa watachagua wajumbe wengine wasiopungua wanne, wasiozidi saba, ili kukamilisha ile namba ya 11. Kwa wakishachaguliwa, wakishapata wajumbe 11, kikao chao cha kwanza ndipo watachagua mwenyekiti na katibu wa urasimishaji. Kikao cha kwanza. Lakini pia mwongozo wetu wa 2021 unasisitiza na kuelekeza watakaochaguliwa kuwa wenye viti na katibu, moja, wasiwe viongozi au wajumbe wa serikali za mtaa. Kwa wale walioingia kwa sifa zao tayari wamekosa sifa za kuwa wenye viti wa kamati za urasimishaji. Lakini mbili, wajumbe tunaowachagua wasiwe na mamlaka kwenye chama chochote cha kisiasa. Kuja kueleza baadaye kwa nini nafikiria hiyo hivyo.
Lakini pia wajumbe hao wanachaguliwa kupitia kikao halali cha serikali ya mtaa husika, kukiwa na akidi idadi ya washiriki walau izidi nusu. Sina uhakika kwa hapo kwetu ilipatikanaje, lakini kama nilivyosema, wajumbe hao baada ya kuchaguliwa watachagua mwenyekiti wao na katibu wao ambao ndio watakuwa viongozi wa kamati ya urasimishaji kwenye mtaa husika. Sasa ili uweze kuchaguliwa, sifa ni zipi? Zingine nimeshazitaja. Moja, lazima uwe mkazi na umejenga katika eneo hilo, usiwe kiongozi wa chama chochote cha kisiasa, uwe unajua kusoma na kuandika, lakini uwe na akili timamu, uwe hujawahi kuhukumiwa kwa kosa lolote la jinai, lakini uwe na matashi na maelewano mazuri na wananchi wenzako. Lakini tunafikiria kwamba awe anapatikana walau muda mwingi. Tukisema muda wote tunakosea. Wakati mwingine lazima kwenda kuhudhuria masuala ya kijamii, misiba na nini, lakini tuseme muda mwingi yupo, si mkazi mwenzetu, akienda kazini jioni atarudi, wala tuna uhakika anapatikana muda mwingi. Haimaanishi tukisema anapatikana muda wote au muda mwingi basi muda wote awe tu nyumbani kwake, la hasha, tumaanishi hivyo. Ila tukimhitaji, kama vile tunavyomchagua mjumbe, tukimhitaji tuweze kumpata. Sasa tumeshapata hiyo kamati tayari, wamekidhi hizo sifa. Majukumu yao ni yepi? Majukumu ya kamati. Na hapo ndipo unapoanza mkanganyiko. Kamati ina jukumu kubwa moja la kuratibu shughuli za urasimishaji katika mtaa husika. Hiyo ndio shughuli yao kubwa. Lakini ndani yake zinazaliwa shughuli ndogo ndogo, kwa maana ya kuhamasisha wananchi kushiriki vikao, kuchangia michango ambayo inakusudiwa, kutoa hoja, kushiriki katika kutatua migogoro midogo midogo, familia na familia, jirani na jirani, migogoro ya mipaka, kuwasiliana na makampuni ya urasimishaji au upangaji na upimaji, kuwasiliana na mkurugenzi kwa ajili ya kutoa taarifa, kuanzisha vikao vya kamati na hatimaye kumuomba mwenyekiti aitishe kikao cha mtaa kwa ajili ya kutoa mrejesho wa shughuli zinazoendelea. Hayo sasa ni majukumu mimi nayaita madogo madogo ndani ya jukumu kuu la kuratibu shughuli za urasimishaji katika mtaa husika. Lakini pia kamati ya urasimishaji ya mtaa itakuwa ndio kiungo kati ya wananchi na serikali. Nikisema na serikali, ofisi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Lakini pia watakuwa kiungo kati ya wananchi na halmashauri, watakuwa kiungo kati ya wananchi na kampuni ya upangaji au upimaji, kwa sababu tunasema hawa wanaratibu shughuli zote. Kwa hiyo kama kuna lolote, hawa wapaswa wao wa kwanza kutambua nini kinachoendelea kwenye mtaa wao, ili waweze kujua nini ambacho inatakiwa mwananchi ajue na taarifa zipi ambazo inatakiwa ziende kwenye mamlaka ya upangaji. Nikisema mamlaka ya upangaji namaanisha halmashauri ya manispaa, na kwa minajili hiyo kwa hapa kwetu ni halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Lakini pia kamati ya urasimishaji inao wajibu wa kusimamia kamati za upangaji, wa kusimamia kampuni za upangaji na upimaji. Inawezekana mtaa ukawa unarasimishwa na watumishi wa halmashauri. Kwa kuwa wanaingia kwenye mtaa wetu, kamati hii inao wajibu wa kuwasimamia na kuwaongoza vizuri, kwa sababu ninyi ndio mnaojua hapa kwa Yusufu, hapa kwa John, na hata ile migogoro ya mipaka ya hapa na pale. Na sio tu migogoro, yawezekana pengine kupitia kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye pia ni mjumbe, alishiriki katika utaratibu wa mwananchi kupata eneo ndani ya mtaa wako. Kwa kama alishiriki kupata eneo, yawezekana kama anaonyesha mipaka tofauti akasema la hasha, wakati unapata eneo kumbukumbu zetu zinaonyesha kwamba ulianzia kwenye mkorosho huu ukaishia kwenye mwembe huu, mpaka unaotuonyesha leo tunaona kama uko tofauti, au uliongeza eneo baada ya siku ile, tayari amesaidia kutatua mgogoro kwa namna moja au nyingine. Ndio umuhimu wa kuwepo mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Lakini pia kama nilivyosema mwanzo, wanaingia pia wajumbe wawili ambao wanatoka kwenye kamati yako. Wale wajumbe pia wanatujua sisi ambao tunaingia kwenye mtaa tunapata ardhi, wengi wanashiriki katika kuona na kushuhudia hili shamba lilikuwa la mzee Abdalla. Sasa Abdalla ameamua kugawa vipande vipande.
Wanapokuja wanunuzi kama sisi wakuja, wajumbe wale wanashiriki na wanashuhudia. Kwa hata kwenye urasimishaji ni rahisi sana mtu kama anaonyesha tofauti ukasema hapana, huko nakoenda siku. Lakini inaweza ikatokea jirani hayupo kasafiri, haimaanishi kwamba zoezi hilo tutalisimamisha. Kama majirani hawa ni wema, wajumbe mnaweza mkashuhudia kweli mpaka huu tulishuhudia. Tuweke hizo alama, lakini akirudi mwenyewe tutamwambia kwamba alama tuliweka hapa, je, ndio mpaka? Atatuthibitishia ndio mpaka. Tumeshaondoa mgogoro. Kwa hiyo kamati ina majukumu ya msingi sana, ingawa wananchi tunaona wanaona kwamba si ni kamati tu ipo tu labda inaangalia maslahi. La hasha. Kama tukiitumia vizuri ni chombo kimoja cha muhimu mno ambacho leo hata kesho na kesho kutwa kitatumika pia hata kushuhudia migogoro ya mipaka punde itakapoibuka. Kitatumika pia, kwa mfano mmoja wetu sasa anajenga anafunga barabara, mtakuja kusema hapana, siku ile tulikubaliana hapo walau tuache uchochoro au barabara hii ya mita 2, 3, 4, 5, 6. Iweje leo wewe mwenzetu unajenga fremu ya duka ndani ya eneo la hifadhi ya barabara? Kwa hiyo mwenyekiti pamoja na wajumbe wa kamati yako, basi mtashirikiana kwa pamoja kuangalia na kulinda yale ambayo mlikuwa mmeshakubaliana. Lakini pia katika haya makampuni tunayoingia nayo ubia, ambayo mikataba yake inatakiwa iende kwa mkurugenzi, ambako ndiko kuna wataalamu wa sheria, wataalamu wa manunuzi. Sisi huku tutaandaa mawazo ya awali kwa maana ya mkataba. Mkataba ule utaenda kwa mkurugenzi. Mkurugenzi atatumia wataalamu wake kuona kama kampuni tunayotaka kuingia nayo makubaliano ya kufanya kazi, iwe ya upangaji au ya upimaji, imezingatia matakwa yote ya kisheria ambayo hayaonei wananchi wala hayaonei kampuni. Na kwa kufanya hivyo, serikali pia kwa maana mamlaka ya upangaji ofisi ya mkurugenzi itaangalia, je, hiyo kampuni halali imesajiliwa na bodi zinazosimamia hiyo kampuni, hiyo ya upangaji au ya upimaji, na je, haidaiwi kodi zozote na serikali? Maana inaweza ikakosa sifa, kampuni inadaiwa kodi, inawezekana ilishafungiwa. Sisi tuliwahi kuiona mwaka juzi. Kwa mantikio, kama wananchi tunaweza tusijue kama kampuni imefungiwa au la, lakini tunapopelekwa kwa mkurugenzi atakuwa na nafasi ya kuifanyia uchambuzi wa kina ili kuweza kujua kampuni hiyo iko hai kwa maana ya utendaji wake au la. Lakini pia kampuni inapaswa kuwa na leseni ya kufanya hizo shughuli za upangaji au za upimaji. Katika ngazi ya wananchi na mtaa, inawezekana hayo tusiyajue sana, na mtu akakuletea leseni ambayo pengine kwenye utafiti usijue kama ni leseni hai au ni leseni mfu.